Alizungumzia pale, oh, analipishwa Mombasa Raha, oh, nini ananyimwa Mombasa Raha.
We.
Wajua ni kama rushwa kwa ndoa, ni kama hongo, haina change.
Hongo. Haya.
Kama ulikuwa umepatiana 1000, usi expect kama uliambiwa 200 ati oh, nywele yangu ilikuwa shilingi 200, ukatoa 500 ukitarajia change, ndugu yangu pole, hiyo imekunywa maji hiyo.
Kwa sababu pia kwa ndoa watu wanauza na wananunua.
La hasha, hiyo ni kama icing on the cake. Unajua ndoa yenyewe ndio keki. Ndio. Sasa mke wako pale kukutayarishia zile mavazi ambayo utavaa asubuhi, hiyo ni kama ile icing. Hiyo mambo ya Mombasa Raha ni kama icing. Hiyo ni kama tu yani ile kurembesha hiyo ndoa iwe sawa sawa, unanipata? Ndio. Alafu kuna ule jamaa ambaye alikuwa anasema oh, ati mwanaume wake hataki kumuona na marafiki. Wakati mume wako ama mke wako anaogopa wale marafiki ambao uko nao, inamaanisha kuwa anaogopa wale ambao unakutana nao nje, huenda wanakupa attention ama services better kuliko ile ambayo anaweza kukupea.
Yes. Aha. Yenye akupi.
Unanipata?
Nakupata.
Ndio, hapo ndo wivu inatokea. Ndio.
Yes.
Sasa kama unampa mume wako kila kitu ama unampa mume wako, mke wako kila ambacho anahitaji, akiwa pale nje, wewe utakuwa sawa, hautashtuka.
Aha. Hautashtuka.
Na wakuenda ni wakuenda. Tukubaliane hapa.
Ah. Sawa sawa.
Sawa sawa.